Nini unaweza kufanya ili kuzuia athari hii, Bokanya? Kamwe hauwezi. Ni lazima nitimize azma yangu, Bokanya. Mimi ni mpotoshaji na ni lazima nipotoshe.
Itabidi niwahi haraka kuzuia athari zinazoweza kujitokeza katika ulimwengu.
Bokanya mtabiri, sasa nikwambie Bokanya, wananchi wangu hawakutaki hapa, uondoke. Ulikuja wewe tu, mabalaa kibao yanatokea sasa, wamekuchoka, naomba uondoke.
Lakini mimi,
Ndio hatukutaki, ondoka.
hata wewe Samundu unadiriki kuzungumza haya? Jamani, niko hapa si kwa lengo baya na siko kwa ubaya. Nipo hapa kwa lengo la kupinga mabalaa, lakini si kusababisha mabalaa. Ni tofauti mnavyofikiria. Msinifikirie hivyo.
Hapana. Hatukutaki. Toka umeingia hapa, mabalaa kibao, siwe mchawi, siwe mganga, siwe mwizi. Hatukutaki, ondoka.
Sitakuwa mzungumzaji tena wa maneno, bali nitaonyesha kwa vitendo, ili kila mmoja aone na kuamini ninachokisema.
Nimekuja. Niko hapa kwa lengo la kuangamiza dunia.
Mmeona? Nadhani kila mmoja ameona nikisemacho.
Huo ndio uchawi wenyewe. Mchawi Kigagula. Jamani, mimi huyu mtu hatumuhitaji tena, au mnaonaje jamani?
Kulikoni Bokanya?
Ee Mola wangu, tujalie, utupe imani thabiti, utuondolee migogoro baina yetu, utujalie, utuongoze katika mstari ama njia sahihi, migogoro isiyo na nafasi katika safari ya maisha yetu.
Hivi Nikuulize swali. Kilichokufanya usafiri ni nini haswa? Au kwa sababu hicho kidole?
Nilienda kijijini kwa babu kujua ukweli kwamba yule mzee anahusika katika hili au vipi.
Aha. Na ikawaje?
Nimebaini sio yeye. Ana bahati sana. Yeye hahusiki. Ila angekuwa anahusika tungekuwa tunasema mengine. Kwanza hivi yupo?
Mustafa.
We babu, samahani. Samahani.
Bila samani.
Mimi na yeye nadhani kama tushakuonana sehemu hivi.
Ndiyo, tuliwahi kuonana porini ukiwa na katakuni, na hii ni mara ya tatu. Mara ya pili tuliwahi kuonana hapa hapa.
Hapana, sio mimi. Mimi na yeye hatujawahi kukutana hapa, ndo mara ya kwanza tunaonana mimi na yeye. Utakuwa umenifananisha.
Kuna siku ulilala ukaniota na umeniita ili kunieleza, si ndio?
Ndiyo, wewe umejuaje?
Ndio maana nikakwambia tuliwahi kuonana hapa hapo kabla. Kuna hatari inakuja. Mpotoshaji wa ulimwengu anakuja kuiangamiza dunia. Naomba uitishe kikao, uite wananchi wote ili tulizungumze hili, tulisemee hili, tujue ni jinsi gani ya kulikabili.
Samahani, naomba nikuulize swali. Unasema kuna hatari inakuja, wewe kama nani na unajuaje?
Nimejaliwa maono na Mwenyezi Mungu, ninaweza kuona kile ambacho mwingine hawezi kukiona. Ninaweza kufahamu ya mbeleni.
Kuna watabiri wanatabiri mvua na hainyeshi, itakuwa wewe kama nani? Acha uongo wako.
Bokanya, nimekwambia jitihada unazofanya ni bure kabisa. Hakuna atakaye kusikiliza Bokanya.
Shoga yangu,
Shoga yangu, niambie.
leo nimekutana na mambo mazito yenye kushangaza.
Mambo gani tena hayo?
Si unakumbuka nisha kukusimuliaga kuhusu ile ndoto?
Ndiyo.
Sasa leo nimekutana na muhusika ambaye nilimuotea kwenye ile ndoto.
Eh?
Ikabidi nimsimamishe ili nimsimulie kuhusu ile ndoto ambayo nilimuota. Ila cha ajabu yeye ndo alikuwa ameniwahi na kunielezea kuhusu ile ndoto.
Ha? Kajuaje sasa hayo?
Hapo kajuaje? Kama tulikuwa wote kwenye hayo mawazo, hata mimi mwenyewe nilimuuliza hivyo hivyo. Umejuaje? Alichonijibu kwamba mimi na yeye tushawahi kuonana kabla. Ujue nimechoka. Nimechoka.
Shoga yangu. Au inawezekana ile ndoto ya kweli?
Bokanya, mbona nikikuangalia na kuona uko shwari kabisa?
Siku zote dalili ya mvua huwa ni mawingu. Isiponyesha utaona rasharasha. Ni dhahiri muda wa kuendelea kuwepo hapa umefika ukomo. Muda wote kuanzia sasa nitatengana na nyinyi.
Kwa sababu gani unasema hivyo Bokanya?
Itabidi tuende serikali za mtaa, huko utafahamu kila kitu.
Mtu mwenyewe huyu hapo.
Kwani kuna nini kinaendelea hapa?
Bora ulifika Bokanya. Wananchi wangu hawakutaki. Uondoke. Tangu ulifika wewe kuna matatizo kibao. Wametia mashtaka hapa.
Haya niliyaona na niliyajua. Kwa nafasi yangu nimefanya kuyafanya. Wapo walionielewa na wengine hamkunielewa. Basi sina budi kuondoka na niwaache muishi kwa amani. Kwaherini.
Toka bwana wewe.
Nenda
Nenda. Hatukutaki mtaani kwetu.
Tumemchoka bana.
Nenda wewe bwana, wewe toka mtaani kwetu. Kila siku wewe tu.
Ndio kibao.
Samundu, ishi vizuri na watu, mtumikie Mungu wako. Leo naondoka, yote niliyoyafanya ni sawa na kazi bure, lakini usijali, kwani yote ni mipango yake Mwenyezi Mungu. Naondoka, lakini Panapo majaliwa tutaonana, na kama hatujajaliwa basi yote ni mpango yake Mwenyezi Mungu. Kwa heri ya kuonana.
Bokanya.
Msitu wa wachawi.
Oya wewe vipi?
Nimeota mwanangu.
Mimi nilijua tu.
Yaani akoniambia dakika hizi umeshalala hapo hapo.
Hapo washikaji wako wapi kwani?
Hebu tuachane kwanza na hao washikaji.
Humu mwanangu kuna mali. Na ili uipate imali kuna ramani.
Ndio maana nakwambia wewe jamaa muongo.
Msitu wa wachawi.
Alafu kama ukijua sisi wote tumefika kwenye msitu kwa sababu yako wewe.
Baridi. Sikitu kabisa hiki. Oa mwanangu Laino eh.
Niambie umeniita nini mtoto mzuri?
Sasa hivi alikuwepo dada hapa. Sijui ni mchawi ama ni jini. Lakini amevalia mavazi mekundu mekundu.
Yupo kama hivi.
Msitu wa wachawi.